Hivyo ndivyo anavyotakiwa awe kiongozi wa Waislamu. Lakini kiongozi wa Waislamu huyu wa kutoa amri alafu Waislamu wakaitii hapatikani. Kwa sababu gani? Hao Waislamu wenyewe wana mashaka na huyo kiongozi wao wenyewe msikitini. Shehe yenyewe anatiliwa mashaka, akisema wanamuona tu ukasema. Lakini kiongozi wa dini amri yake ni amri inayotoka kwa Mtume, ni amri inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inapokuja amri ya kiongozi wa dini, amri hiyo hakuna sababu ya kwenda nayo kinyume. Sawa? Lakini wapi tumepoteza ubora? Tumepoteza ubora maskini Waislamu. Sio kwetu Tanzania tu, duniani nzima. Viongozi wetu wa dini maskini wameondolewa katika mfumo wa dini, wamepachikwa katika mifumo ya kidunia, na kwa maana hiyo wanashindwa kusimama katika nafasi yao ya uongozi wa dini kwa sababu dunia imewainamia. Watakapokuwa wanasema itakuwa kama wanasema kuzisema zile taasisi zao wenyewe. Kwa hivyo wanashindwa maskini duniani kuwa na sauti viongozi wa Waislamu kuusemea Uislamu, kwa sababu wamechukuliwa bila ya kujifahamu, wakatiwa katika maeneo ambayo yakidhaniwa kuwa ni ya Waislamu, lakini kiuhalisia ni sehemu za kuwafanya Waislamu wasiwe na hiyo amri. Kwa mfano kule Saudia, imamu wale, maimamu wale, ukiwaona wanavyopewa ulinzi, yani ni serikali kabisa, mapolisi yote, huwezi kumsogelea imamu wewe. Kwa hivyo imamu yule zaidi ya kuja pale Allahu Akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, akimaliza salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, limezidi as-salatu ala al-amwati yarhamukumullah. Watu wanapanga swala ya jeneza, wakishakuswali hapa pote hapo wameshazingira mapolisi, wanaondoka naye. Hasa kiongozi wa dini azungumze na Waislamu wake. Kiongozi wa dini ndo ana ulinzi kama huo. Haya, wewe Muislamu mwenyewe unampataje kumpa maelezo yako? Unampata huyo? Atasema huyo kuhusu hata kama likitokea katika mamlaka, anaweza akasema huyo? Ndio tulipokwamishwa hapo Waislamu. Huko nyuma angalau ilipokuwa imeambiwa viongozi wa dini wao wabaki na dini yao, ilikuwa raha kweli kweli duniani. Lakini walipokuja kuchukuliwa viongozi wa dini wakaingizwa katika sehemu zinazodhaniwa kuwa ni taasisi za dini, Waislamu wamekosa mahala pa kukimbilia. Hiyo Saudia tunayoisema ni mashaka kwa sasa. Humsikii shekhe akasema, umefahamu eh? Na sie kigezo chetu wapi? Saudia ndio kigezo chetu, ndio kuliko kamatwa huko sasa hivi. Mabalaa yote yanapelekwa huko, wanasema yanakwenda Dammam, yanapelekwa Riyadh, yanapelekwa miji hiyo. Lakini shekhe, ikiwa Dammam, ikiwa Riyadh imeharibika, itasalimika ile Madina? Sawa eh? Madina ya Mtume inasalimikaje? Kwa hivyo huo ndio mtihani wetu. Lakini kiongozi wa dini ni mtu mkubwa sana na anawajibika aheshimiwe, kwa sababu yeye amekaa kwa niaba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunakwenda pamoja eh? Walladhina ittakhadhu, bado wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi tena ni mwenye hikma. Walladhina, na wale wanafiki ambao kwamba ittakhadhu masjidan dhirara, waliotengeneza msikiti wa madhara. Walladhina ittakhadhu masjidan dhirara, Aiwa minal munafiqina, na katika jumla ya wanafiki, jamaatun, liko kundi balaghu fil ijrami, limekwenda mbali mno katika kufanya maovu. Balaghu bil ijrami hatta ibtanu, mpaka wamefika kujenga btanau mujma'an, wamejenga mahala pa kukusanyika watu, mahala hapa yudabbiruna fihi sharra, iwe kituo cha kupangia mambo mabaya. Wamejenga kituo hicho wakakiita masjidi, lakini madhumuni yao iwe kituo cha kupangia mambo mabaya. Wasamuhu masjidan, wakauita kuwa ni msikiti. Sawa eh? Lakini madharatan lilmu'minina, kwa ajili ya kuwafanyia madhara waumini. Wakad ishtahara, huu msikiti au ili jengo lilikuja kuwa mashuhuri na kutangaa bismi masjidi Dhirar, msikiti wa madhara. Sawa, ukajulikana kuwa ni msikiti wa madhara. Wa kufran, wakaujenga msikiti huo kwa ajili ya kuunusuru na kuupigania ukafiri, ay nisratan lilkufri alladhi yakhfunahu, kwa ajili ya kuunusuru ukafiri ambao wanauficha. Lakini sababu ya tatu, watafriqan baina almu'minina, wamejenga msikiti huo kwa madhumuni ya kuwagawa waumini, ay yufarriquna, wanawagawa waumini biwasitatihi, kupitia msikiti huu, jamaatal mu'minina, ule umoja wa waumini. Wayasrifunahum an masjidi Qubain, na vile vile wakawa wanawatoa katika msikiti wa Quba. Lakini sio hivyo tu, wa irsadan liman haraba Allah wa rasula, wakaufanya kituo cha kujificha magaidi wale wa kumpiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, min qablu, hapo kabla, ay taraquban, wakafanya ni kituo cha kungojelea, wantidharan likudumi Abi Amir al-Fasiqi, wakiujenga kwa kumgoja mtu huyo Abu Amir al-Fasiqi alladhi qala li rasulillah, ambaye huyu alisema kumwambia mtume, la ajidu qauman, na kuambia Muhammadi, sitawakuta watu yuqatilunaka, wanakupiga vita wewe, illa qataltuka maahum, isipokuwa nitashirikiana nao kukupiga vita wewe. Huyu ni kiongozi, asili yake ni Mwarabu, lakini alikuja akatanasari akawa mnasara Mkristo, na kwa wakati huo alikuwa na kundi la watu. Alipokuja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, akaona nafasi yake na ukubwa wake utaporomoka, akaondoka katika mji wa Madina akimuahidi Bwana Mtume, sitawapata watu wanakupiga vita wewe isipokuwa nitashirikiana nao katika kukupiga vita. Miongoni mwa kampeni zake akawaambia wanafiki wajenge huu msikiti kwa jina la msikiti, lakini yeye atakuja na majeshi kwa ajili ya kumuinda Bwana Mtume na kumuua. Na kampeni zao walifanya iwe siku ya ufunguzi wa huu msikiti. Tumefahamiana eh? Tayib, wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu. Lakini kama utakuja kuwauliza, anasema Bwana Mtume, wala yahalifunna, wataapa, in aradna, hatukutaka katika kujenga msikiti huu illa alhusna, tumekusudia na sisi kufanya mambo ya kheri, kwamba wale watu ambao msikiti wa Quba uko mbali Wataswali hapa wale wagonjwa wenye matatizo wakati wa usiku wataswali hapa. Mkija mkawauliza wataapa, eh? Ay wala yuksimunna, wataapa ma aradna bibinaihi, hatukukusudia kwa kujenga jengo hili illa alkhaira walisana min arifqi bilmaskin, kuwafanyia wema wale watu maskini, watausiati ala almusallina, na kuwapa nafasi waswaliji. Ndiyo madhumuni yetu. Allah anasema pamoja na viapo vyao, wallahu yashhadu innahum lakadhibun, Mungu anatoa ushuhuda hao ni waongo. Ushafahamu eh? Hao ni waongo, anaambiwa Bwana Mtume sallam. Kwa hivyo msikiti huu Masjidu Dhirar tumeukuta umekusanya mambo mabaya mengi, lakini miongoni mwa mambo hayo tafriqan baina almu'minina. Waislamu tuna msikiti wetu hapa Meli Nne, labda kwa kutofautiana bismillahi au kwa kutofautiana kwa kunuti, si kigezo cha kufanya hapo penye kinu cha usumba napo ujengwe msikiti mwingine. Msikiti huo utakuwa una moja katika sifa hizi. Sifa hiyo itakuwa gani? Tafriqan baina almu'minina, kuwagawa baina ya waumini. Sasa kama umejengwa msikiti, lengo lake tafriqan baina almu'minina, Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu hilo? La takum fihi abada, katika msikiti huo usende kuswali. Sawa, la takum fihi abada, katika huo msikiti usende kuswali, msikiti uliojengwa tafriqan baina almu'minina, kuwagawa waumini, kutukanana na waumini. Watu wameswali miaka mingi katika msikiti fulani hapo, alafu wamekuja watu wakaona eti msikiti ule ndio hauna dini, hauna haki. Baba zao babu zao wameswalia hapo, wameswaliwa wao wenyewe hapo, wamezikwa na maimamu wa hapo, alafu anakuja kusema hawa wote hawajui dini hawa. Kwa hivyo na baba zao na babu zao wote wamekufa nje ya Uislamu, wanakuja kujenga hapo penye mashine hapo, na wao wanajenga msikiti wao, alafu majina mazuri mazuri, Abu Ubaida huo msikiti huo, Abu Bakari ni Siddiqi. Usishughulike na majina hayo. Huu nao uliitwa msikiti, lakini Mungu ndio akaja akasema masjidwe Adhirar, ukadhifiwa hilo eh? Kwa hivyo usishughulike na lile jina linaloandikwa katika mlango wa msikiti. Kama una maana ya tafriqan baina almu'minin, Mwenyezi Mungu anasema la takum fihi, usisimame kuswali katika msikiti huo abada, ay la tusalli fihi ya Muhammad abada, liannahu lam yubna, haukujengwa msikiti huo illa liyakuna ma'qalan li ahli nifaqi, isipokuwa umejengwa uwe kituo na kambi ya wale watu wenye sifa ya unafiki kwa ajili ya kuwadhuru Waislamu na Uislamu. Sawa. La masjidun, Allah anasema msikiti usisa ala taqwa, ule uliowekwa foundation na misingi yake kwa ajili ya uchamungu, kwa ajili ya takwa. Hapa Meli Nne kulikuwa kisikiti labda wanaswali watu watatu mwanzo eh? Kikaja kikavunjwa kile, ukajengwa msikiti mwingine ukaongezeka kidogo. Baadaye Mwenyezi Mungu katupa neema ya msikiti mkubwa huu mzuri. Asili yake masjidun usisa ala taqwa, kile kimsikiti kidogo kilijengwa kwa misingi ya takwa ya kumtaka Allah subhana, na jambo lolote la takwa huwa linanawiri, linakwenda usoni. La masjidun usisa ala taqwa min awwali yaumin, toka siku ya mwanzo kuweka foundation yake, Ahaqu an taquma fihi, anaambiwa Bwana Mtume, msikiti huo ndio bora wewe kwenda kusimama. Ai aula wa ajdaru bi an tusallia fihi, nenda ukaswali katika msikiti huo, min masjidi dhirar, kuliko kwenda kuja kuswali katika msikiti wa madhara. Kwa nini iwe masjidu taqwa, ambao ni msikiti gani huo? Masjidu Quba. Sawa, eh? Ndio msikiti ambao Mtume aliyouanzisha yeye huo, alafu ndo akaenda akajenga msikiti wake wa Madina. Alianza kujenga huu Masjidu Quba. Anaingia katika mji wa Madina akiwa nje nje ya mji wa Madina, akajenga msikiti huu Masjidu Quba. Tayib, ahaku an taquma fihi, anasema ahaku an taquma fihi. Kwa nini? Fihi rijalun, ndani ya ule msikiti kuna watu mabwana, yuhibbuna an yatataharu, watu wenyewe wanapenda kujitaharisha. Ai fi hadha almasjidi rijalun atqiyau, kuna watu wacha Mungu, wa humul ansaru, watu wa Madina, yuhibbuna an yatataharu min adh-dhunubi, wanapenda siku zote kujitaharisha na madhambi, wal maasi, na wanapenda kujitaharisha siku zote na maasi. Katika hadithi yuhibbuna an yatataharu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watu hawa walikuwa na tabia, wanapokwenda kustanji, wanapokwenda msalani, kabla ya kustanji kwa maji huanza kujisafisha kwa jiwe. Ukianza kujisafisha kwa jiwe, ile najisi huwa inaondoka kwanza kwa ile jiwe, alafu wewe unapokwenda kustanji, hali ya kuwa tena ile najisi inakuwa imeshaondoka. Na hivyo ndio bora Unapokwenda msalani, kwa kuwa vyoo vyetu tu sio vyoo hivyo kama vya zamani. Vyoo vyetu sisi huwezi kutumia mawe, utaziba makopo yenyewe yale. Lakini kabla hapo ilikuwa kwanza mtu akenda msalani, kabla ya kustanji kwa mawe, kwa maji, astanji kwanza kwa mawe, alafu ndio afuatilie maji. Kwa hivyo watu hawa walikuwa na tabia hiyo, yuhibbuna an yatataharu. Lakini shekhe hapa ana tafsiri tahara iliyokusudiwa ni kwamba walikuwa wanajitaharisha na madhambi, walikuwa wanajitaharisha na maasi. Msikiti huu ndiyo msikiti bora kwenda kuswali. Sawa. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Mwenyezi Mungu anawapenda watu hao wenye sifa ya kujitaharisha, wenye sifa ya kujipamba na mambo mazuri mazuri na kuyaepuka maasi. Hao ndio watu ambao Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anawapenda. Tayib, aya tunamalizia. Allah anasema afaman asasa bunyanahu, hivi yule aliyeanza foundation ya jengo lake, ala taqwa min Allah, foundation hiyo ikawa misingi yake ni hofu ya Mwenyezi Mungu, waridhuana, ikawa foundation ya jengo lake inawekwa kwa madhumuni ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, khairun, huyu atakuwa ndiyo bora, amman asasa bunyanahu, ama yule aliyoweka foundation ya jengo lake, lakini jengo lenyewe amelijenga ala shafa jurufin har, pembekezoni mwa shimo bomokezi. Shafa jurufin har, amekwenda kujenga pembekezoni mwa shimo lile linalobomokea wakati wowote na jengo lake linabomokea. Sasa kwa kuwa kalijenga katika shurufi nahari, fanahara bihi, hatimaye likaporomoka na yeye mwenyewe, fi nari jahannama, katika moto wa jahannam. Patakuwa sawa hapo? Jawabu, hawawezi kuwa sawa, eh? Afaman asasa bunyanahu ala taqwa, alistifhamu lilinkar, kwa maana hawawezi kuwa sawa. Walmaana hal man asasa bunyanahu ala taqwa wa khawfin min Allahi ta'ala wa talabi limardhatihi, na kwa ajili ya kutaka radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, bitaa khairun Amman asasa bunyanahu ala shafa jurufin har, ay hal dhaka khairun am hadha alladhi asasa bunyanahu ala tarafi wadin, pembekezoni mwa jangwa, mutasaddiin, lenye kuchanika chanika, mushrifin ala sukuti, ambalo linakaribia kuanguka. Fanhara bihi, baada ya jengo kukamilika akiwamo ndani, likaporomoka naye fi nari jahannam, katika moto wa jahannam. Jawabu, hawawezi kuwa sawa watu hao waliojenga jengo lao wakaliita msikiti, lakini kumbe ilikuwa nia yao ni uadui dhidi ya Mtume, dhidi ya Waislamu, dhidi ya Uislamu. Hawa wamejenga jumba lao ala shafa jurufin harin, kwa hivyo jengo lao wataporomoka nalo wapi? Katika moto wa jahannam. Tumefahamiana eh? Uelewe kama unaweka mikakati yako mibaya kwa ajili ya kutaka kuwadhuru Waislamu, una mikakati yako mibaya kwa ajili ya kuudhuru Uislamu, una mikakati yako mibaya kwa ajili ya kuwadhuru viongozi wa dini ya Kiislamu, mikakati yako hiyo sawa sawa na jengo ulilolijenga ala jurufin hari, eh? Umelijenga jengo lako hilo pembekezoni mwa shimo bomokezi, uelewe utaporomoka nalo katika moto wa jahannam. Hata kama hiyo dini ya Kiislamu utaibughudhi, hata kama viongozi wa dini ya Kiislamu utawaua, lakini mwisho wake wewe utaporomoka na jengo lako katika moto wa jahannam. Tumefahamiana? Kulikuwa na wangapi waliwaua Waislamu, wakawachia Waislamu walivyotaka, wakaokotwa Waislamu huko duniani, Palestina, wapi, wakaokotwa waliookotwa. Lakini je, wale waliowaokotesha watu wako wapi leo? Mwenyezi Mungu ameporomosha nao katika jurufin. Tumefahamiana eh? Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu na Waislamu, wewe hao watu kaa nao mbali, tena waogope sana. Pamoja na kwamba wale wanaoudhalilisha Uislamu na Waislamu hawaogopi habari za Mungu. Tunajua watu hawaogopi ukiwaambia mambo ya Mungu, lakini pamoja na hayo, wallahi wa billahi, wataporomoka kwenda katika moto wa Jahannam. Wacha wasiogope, wache wajifanye hawawaidhiki. Na Mungu ndivyo alivyomwambia mtume wake humo. Hivyo amewambiaje? Fa'aridhu amman tawalla an dhikrina walam yurid illa alhayata dunya. Yule anayekuwa hayataki mawaidha yetu muache, mpuuzilie mbali. Dunia ya mjini achana naye. Bwakila anasema hivyo eh? Umefahamu? Achana naye. Fa'aridhu amman tawalla an dhikrina, mpuuzilie mbali, achana naye, mtu ambaye mawaidha yetu anayaona hayana maana. Walam yurid, ikawa yeye hakuna anachokiangalia na kukipigania illa alhayata dunia, isipokuwa yeye dunia kaiweka mbele, vyovyote na iwe, lakini yeye afaidike katika dunia. Kama mali amnyang'anye mtu, amuue mtu, lakini yeye apate mali. Kama cheo vyovyote na iwe, lakini yeye afike katika cheo. Mtu kama huyu fa'arid, mpuuzilie mbali, achana naye. Walam yuridi illa alhayata dunia. Kwa nini ya Rabbi? Anasema naam, dhalika mablaghuhum min alilmi, ilmu yao waliosoma inawafikisha hapo. Sasa wewe ukitaka kumpandisha afike katika kiwango kingine unamfikishaje? Ikiwa mtu akili zake kupata division 4, hata ukimweka kambi mwaka mzima, ushafahamu eh? Ukileta mtihani atatokea katika division gani? 4 hiyo hiyo. Basi dhalika mablaghuhum min alilmi, ilmu yao imewafikisha wao wapigane, Wanyonge, wachinje, lakini wapate dunia yao. Mungu anakwambia watu kama hao waachilie mbali, dhalika mablaghuhum minal ilmi. Kwa nini? Innahum yaraunahu baida. Ikizungumzwa habari za kiyama na habari za moto na habari za kulipwa watu, wao wanaona jambo hilo mbali, wanarahu kariba. Lakini Mungu mwenyewe aliyoumba dunia anasema wala si siku nyingi, mboni hilo jambo lishakaribia. Tunakwenda pamoja. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Mungu hawapi hidaya watu madhalim. Aya ya mwisho, la yazalu bunyanuhum, aliachikuwa jengo lao walilolijenga, alladhi banauhu, ambalo wamelijenga, ribatan, kuwa ni jengo ambalo linawatia shaka wao wenyewe, fi qulubihim, ndani ya nyoyo zao. Ay la yazalu fi qulubi ahli masjidi dhirari shakun wa nifaqun, hauachi wasiwasi na unafiki kwa jengo walilolijenga wenyewe, wakawa wana wasiwasi tu, tutajulikana au itakuwaje, wakawa ni hivyo. Na wanafiki hivyo ndivyo wanavyokuwa. Illa an taqatta'a qulubuhum, illa an taqatta'a qulubuhum, ay la yazaluna fi irtiyabin wa ghaidhin illa an tataswadaa qulubuhum fayamutu, isipokuwa pale zitakapokatika nyoyo zao wakafilia mbali, ndio wasiwasi utakuwa ushamaliza tena. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anawajua wenye kujenga, anawajua wenye kutoa michango, anawajua wenye kwenda darasani, anawajua wenye kwenda hija, kila watu anawajua Mwenyezi Mungu Subhana. Alimun hakim, anawajua na ana hikma. Kwa nini hawadhihirishi ubaya wao? Mwenyezi Mungu anafanya hivyo kwa hikma, ili watu waendelee kuchuma wanayoyataka, wakapate adhabu ya Jahannam huko wanakokwenda. Tunakuomba ya Allah, Mola wetu mtukufu Subhana, sisi waja wako tuna mapungufu, tuna aibu nyingi, tuna kasoro nyingi, lakini wewe arhamur rahimin. Tunakuomba ya Rahmanu irhamna, ya Rahmanu irhamna, ya Rahmanu irhamna, waghfir lana innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ya Rabbana wa ya Khaliqana wa ya Maulana ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma ya Rabbana jammilna bil afiyati wassalama وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. اللهم من أراد بنا بسوء من الإنس والجن فارددهم في امتكاس وقلوبهم في وسواس وأوبقهم من الرجل إلى الراس. اللهم من أراد بنا بسوء من الإنس والجن فارددهم في امتكاس وقلوبهم في وسواس وأوبقهم من الرجل إلى الراس. اللهم من أراد بنا بسوء فارددهم في امتكاس وقلوبهم في وسواس وأوبقهم من الرجل إلى الراس. اللهم بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.